عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد صلى الله عليه وسلم الذي تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر، هل في ذلك قسم لذي هجر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله عز وجل من عشرة الأولى من ذو الحجة. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بشيء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، فليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukaribisha tena katika musimu nyingine ya ibada ambaye ni masiku 10 ya mwanzo wa Dhulhijja. Haya ndo masiku bora duniani mbele ya Mungu kwa Muislamu kufanya matendo mema ndani yake. Hakuna masiku iliyokuwa bora duniani mbele ya Mungu kama masiku haya. Na leo ni usiku wa tarehe 28, Jumapili itakuwa ni 29, tutakuwa tunaangalia mwezi. Mwezi ukiandama basi tarehe 1 itakuwa ni siku ya Jumatatu, na isipoandama basi tarehe 1 itakuwa ni siku ya Jumanne. Na inapoingia tarehe 1 Dhulhijja mpaka tarehe 10, haya ndo masiku bora duniani ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapia ndani ya Qur'an. A'dhamu ayyamu dunya, masiku bora mbele ya Mungu duniani hakuna kama masiku haya. Ndio Mtume sallam akaelezea kwanza, Mwenyezi Mungu ameapia nazo ndani ya Qur'an, akasema walfajri wa layalin ashr. Mwenyezi Mungu anaapa na wakati wa alfajiri, kuonesha namna wakati wa alfajiri ilivyokuwa nzito. Mwenyezi Mungu ameapia ndani ya Qur'an wa layalin ashr, na Mwenyezi Mungu akaapia masiku 10 ya kwanza ya Dhulhijja. Na Mwenyezi Mungu anapoapia juu ya jambo, ili jambo lina uzito mkubwa sana mbele yake, na ina uzito mkubwa sana kwako wewe na mimi katika maisha yangu na wewe hapa duniani na kesho akhera. Ndio Mtume wa sallam katika kuelezea ubora wa masiku haya akasema, ma min ayamin al-amalu salih fihin ahabbu ila Allah azza wa jal min ashrati al-ula min Dhulhijja. Hakuna masiku iliyokuwa bora kwa Muislamu kufanya ibada ndani yake kuliko masiku 10 ya kwanza ya Dhulhijja. Masiku haya ibada yoyote ambayo utakayefanya wewe ni bora kuliko ibada yote ambayo utakayefanya katika mwaka nzima. Swala ambayo utakayeswali katika masiku haya ni bora kuliko swala zote ambayo umewahi kuswali kwa mwaka nzima. Qur'ani utakayesoma wewe katika masiku haya ni bora kuliko Qur'ani yote ambaye umesoma katika masiku mengine isiyokuwa masiku haya. Tahajjud ambayo utakayeamka, sadaka utakayetoa, kuamrisha mema, kukataza maovu, kuwatendea wema wazazi wawili, kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kuomba dua na kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi zote ni ibada ukizifanya katika masiku haya ni bora kuliko masiku mengine ambayo umewahi kuyafanya katika maisha yako. Ndio unaona maswahaba Mtume alipowaambia hivyo, akamuuliza Mtume, haya masiku ni bora kuliko hata mtu kupigana jihad, wala aljihad fi sabilillah? Kwa sababu Mtume masiku chache kabla ya hapo aliwaeleza maswahaba kuhusiana na umuhimu wa jihad na fadhila ya jihad. Maswahaba walimuuliza fadhila ya jihad ni kitu gani? Mtu ambaye anayetoka kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu na mali yake na nafsi yake, huyu mtu ana daraja gani mbele ya Mungu? Mtume akawaambia, lau nitawaambia daraja yake na fadhila yake hamwezi kuifikia. Mtume akasema mtu anayepigana jihad ni sawasawa na mtu ambaye anayefunga mwaka mzima na anayeamka tahajjud mwaka mzima, kila siku katika maisha yake anaamka, manake kwa umri wake wote, ambaye nyinyi hamuwezi kuyafikia hayo. Sasa Mtume alipowaambia haya ni masiku bora, wakamuuliza ni masiku bora kuliko hata mtu kupigana jihad? Akawaambia walal jihad fi sabilillah. Naam, masiku haya ni bora kuliko hata mtu kupigana jihad. Na tunajua utukufu wa jihad, wa dhirwatu sanamihi, ibada ambayo iko juu kuliko zote ni jihad fi sabilillah. Isipokuwa Mtume akaweka istithna, akasema illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji min dhalika bishay, isipokuwa mtu ambaye alitoka kwenda jihad na mali yake na nafsi yake kisha asiweze kurudi. Maana yake akapata shahada kule, akauawa. Ndio wanazuoni na tafsiri hadithi hii wanasema ikiwa mtu atatoka kwenda jihad na mali yake na nafsi yake, akapigana na vita vikaisha, akarudi nyumbani salama, masiku haya ni bora kuliko huyu mtu. Lakini ikiwa atatoka kwenda jihad akapigana na mali yake na nafsi yake, huyu mtu naye akauawa huko, basi huyu mtu anakuwa ni bora kuliko masiku haya. Bali wanazuoni wanasema haya masiku ni bora kuliko masiku ya kawaida ya mwezi wa Ramadhani, isipokuwa usiku wa Lailatul Qadri, naye ni bora kuliko masiku haya. Kwa nini masiku ya Lailatul Qadri imekuwa ni bora? Kwa sababu ukiipata usiku mmoja wa Lailatul Qadri kwa ibada ni sawasawa na kufanya ibada zaidi ya miezi 1000, na miezi 1000 ni sawasawa na miaka 83 na miezi 4. Yaani ibada ya usiku mmoja unaandikiwa kwamba umefanya ibada zaidi ya miaka 83 na miezi 4, ambayo wengi wetu hapa hatuwezi kuyafikia. Lakini haya masiku ni bora kuliko masiku ya kawaida ya mwezi wa Ramadhani. Na tunajua utukufu wa Ramadhani Waislamu. Kwa nini masiku haya yamekuwa ni bora kuliko masiku ya kawaida ya Ramadhani? Ni kwa sababu haya masiku Mungu ameapia ndani ya Qur'an. Lakini masiku ya kawaida ya Ramadhani Mungu hakuapia ndani ya Qur'an. Ndio unaona masiku haya yakawa ni masiku kubwa sana mbele ya Mungu, na Muislamu kufanya ibada njema ndani yake ndo wakati ambapo Muislamu anatakana ajikaribishe kwa Mola wake. Wallahi Waislamu, hizi ni musimu baada ya musimu. Imemalizika Ramadhan na haitorudi tena katika maisha yako na yangu. Huenda ikawa ni Ramadhani ya mwisho kwa miongoni mwetu. Imekuja saumu ya sita na haitorudi tena kwa miongoni mwetu. Imekuja masiku 10 haya ya Dhulhijja, na ikimalizika itakuja saumu ya Ashura na saumu ya Tasua. Ikitoka hii inaingia hii, ikitoka hii inaingia hii. Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka mimi na wewe tubaki katika hali nzuri ambaye yeye mwenyewe anayaridhia. Na Muislamu anapoona fursa kama hizi antakana azikimbilie. Sio mtu wa kujivutavuta, asiwe ni mtu wa kubakia bakia nyuma. Wema waliotangulia walikuwa wanakimbilia hizi kheri, wanazitafuta hasa itakuwa lini, itatokea lini, hawangoji ngoji. Ndio Mwenyezi Mungu anawasifu waja wema, anasema kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba, walikuwa wanakimbilia mambo ya kheri, wanatafuta fursa hasa, wanajituma mbele. Hii ni mambo ambayo itakana Muislamu ajitume, sio wewe ni mtu unazubaa tu, masiku haya yako mbele yako hata una habari wala hujali wala hujui. Haya ni masiku kubwa Waislamu, inatakana tuzidishe sana kufanya ibada ndani yake, tumkarimie Mungu sana katika masiku haya. Wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kwenda kufanya ibada ya haji, wao wanaye nafasi nzuri vile vile katika ibada hii. Katika masiku haya wanaye nafasi nzuri ya kujikaribisha kwa Mola wao. Na mimi na wewe ambaye tumebakia huku tuzidishe kufanya ibada.
Tuswali sana kwa wakati wake, ndugu Muislamu. Tujibidiishi katika masiku 10 haya, tusome sana Qur'an, tutoe sadaka, tuamke tahajjud katika masiku yote haya. Hizi ni masiku bora duniani, na miongoni mwa ibada njema ambayo tunafaa kuyafanya katika masiku haya ni kufunga siku 9 mfululizo, toka tarehe 1 Dhulhijja mpaka tarehe 9 tutakuwa ndani ya saumu. Kwa yule ambaye ana uwezo wa kufunga asiache hii fursa ikampita. Ikiwa wewe na mimi leo tuliweza kufunga Ramadhani mwezi mzima siku 30, siku 9 ni kitu gani katika maisha yako ni Muislamu? Wewe ni nini hii? Lakini sheitani anakuja anakutisha, anakuambia utaacha chakula, utaacha starehe zako, unaacha nafasi ya dhahabu katika maisha yako, inapita hivi hivi tu, wala hujali. Kuna baadhi ya watu wanakuambia bwana, hizi masiku 9 si lazima kufunga bwana. Hakuna mtu amekwambia ni lazima. Wengine wanakuambia bwana, Arafa ndo muhimu, sio masiku haya. Kumbe hawajui wanakosea kwa kweli, wanaacha masiku haya na wapita hivi hivi. Na mtu akiwa ndani ya saumu, saumu itamkaribisha kwa Mola wake, na saumu itamwezesha yeye kufanya ibada zingine nyingi ambayo anatakana kuyafanya katika masiku haya, kwa sababu mtu anapokuwa ndani ya saumu, saumu inamkumbusha Muislamu Mola wake. Saumu inakuambia nenda msikitini mapema. Saumu inakuambia inamisha macho unapotembea barabarani. Saumu inakuambia kasome Qur'an. Saumu inakuambia amka usiku wa manane usali. Saumu, Mtume anasema as-siyam la mithla lahu, saum haina mfano wake. Wewe leo unafadhilisha kula kuliko saumu ambayo inakukaribisha kwa Mola wako, na hii ni nafasi ambayo labda kwa wengine wetu haitorudi tena katika maisha yetu Waislamu. Tuitumieni hizi nafasi, tusiziache. Ndio unaona sisi wengi wetu wallahi, haya masiku mema ambayo Mwenyezi Mungu anazizungusha katika maisha yetu, inatoka Ramadhani inaingia saumu ya 6, inakuja saumu za sunna, inakuja ibada zingine, inakuja masiku 10 ya kwanza ya Dhulhijja. Maana yake maisha ya Muislamu imejengeka juu ya kutenda matendo mema. Ndio Mungu anatukumbusha kila wakati. Ndio unaona Imamu na Shafi'i rahimahullah kwenye kitabu chake cha Al-Umm ana maneno mazito sana ambayo anaongea kuhusiana na masala haya. Imamu na Shafi'i anasema inna lillahi ibadan futana taraku ad-dunya wa khafu al-fitana nadharu fiha falamma alimu anna laysa lilhayyi watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salih al-a'malu fiha sufuna. Imamu na Shafi'i anataja maneno mazito sana. Anasema hakika Mwenyezi Mungu ana waja wake ambaye wana akili. Unajua si kila mwenye akili anatumia akili yake. Kuna watu wana akili Mungu amewaumba nayo, lakini hawaitumii akili zao. Wanafanya mambo ovyo ovyo katika dunia hii kana kwamba hawana akili. Lakini angalia Imamu na Shafi'i anasema hakika Mwenyezi Mungu ana waja wake ambao wana akili. Maana yake wanaitumia akili yao kujikaribisha naye kwa Mola wao. Taraku dunya wa khafu alfitana, waliiacha hii dunia, waliipa talaka dunia na wakaogopa fitna iliyoko ndani yake. Hii dunia ni fitna, Waislamu. Tunaishi ndani ya fitna. Ukiwa na mali wewe ni tajiri ni fitna, ukiwa maskini ni fitna, ukiwa ndani ya amani ni fitna, ukiwa ndani ya hofu ni fitna, ukiwa mzima wa afya ni fitna, na ukiwa mgonjwa vile vile ni fitna. Hii dunia ni fitna, hali yote ambayo imetuzunguka ni fitna. Sasa Imamu na Shafi'i anasema nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana, wale wenye akili waliiangalia hii dunia walipogundua kwamba yeyote ambaye yuko hai ndani yake hana chake, huna chako. Haya yote ambayo umeamiliki umepewa kwa muda tu, kwa muda. Iko siku utakuja kuyaacha yote hapa. Ndio kuna hadithi Mtume sallam anasema yaqulu ibnu adam mali mali. Binadamu anasema kila wakati mali yangu, mali yangu. Jamani, binadamu anasema mali yangu.
Nyumba yangu, ardhi yangu, shamba yangu, pesa zangu, gari yangu, akaunti yangu. Mtume anamuuliza binadamu, wa hal laka ya ibn Adam min malika, wewe binadamu una mali yako kweli hapa duniani? Huna kitu. Katika hii hadithi Mtume anasema mali ya binadamu ni vitu vitatu. Illa ma akalta fa aqnait, mali yako ni ile ambayo umeshakula tayari ukashiba, hiyo ndo yako. Ile ambayo umezitia ndani ya fridge, umeweka stock kwenye ghala, kwenye store yako ya chakula nyumbani, huenda usiweze kuyakaribia haya yakaja kuliwa na watu wengine, si yako hiyo. Yako ni ile ushakula. Au labista fa ablait, mali yako ni ile ulovaa mpaka ikawa kuukuu, hiyo ndo yako. Zile ambayo umezirundika ndani ya kabati, saa nyingine usiweze kuyakaribia hayo, yakaja kuvaliwa na watu wengine. Tena siku ya kufa kwako hata hujaanza kuoshwa, watu wanakuja, marafiki zake, marafiki zako, jamaa zako, watu wa karibu, wanaanza kuomba vitu vyako. Mimi nataka miwani ya mzee, mwingine anasema nataka saa ya mzee, mwingine anasema nataka kanzu yake, mwingine anasema nataka kofia yake. Yanaanza kuchukuliwa na hujaanza hata kuoshwa, si yako hiyo. Au tasaddaqta fa amdait, mali yako ni ile ambayo uliitolea sadaqa na unangojea malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ile pesa ambayo uko nayo mfukoni na ile ambayo umeirundika kwenye account, kwenye bank, wenda ikawa si yako hiyo, itakuja kufujwa na watu wengine. Yako ni ile uliyoitolea sadaka, yako ni ile uliyoitolea sadaka. Kwa hivyo Imamu na Shafi'i anasema nadharu ilaiha, nadharu fiha, falamma alimu anna laysat lihayyin watana, walipogundua kwamba kumbe yeyote mwenye uhai hapa duniani hana chake. Unajua walifanya nini hawa watu wenye akili hawa? Jaaluha lujjatan, waliipa dunia bautan, walikuwa wanaielekea dunia wakageuka wakaipa mgongo. Wanaelekea wapi huku? Anasema Imamu Shafi'i, jaaluha lujjatan wattakhadhu saliha al-a'malu fiha sufuna, wakafanya matendo mema kwa wao ndani ya dunia hii, ndo jahazi yao, ndo meli yao ya kuwavusha kutoka katika dunia hii kuwapeleka akhira. Kwa hivyo hii dunia tunapita Waislamu, yeyote ambaye atakayepewa taufiki ya kufanya matendo mema, huyu amefaulu katika dunia yake na akhira yake. Kwa hivyo hizi ni vitu ambayo inatakana tujitume Waislamu, tujibidishe, tusiache nafasi kama hii ikatupita katika maisha yetu huku tunaangalia hivi hivi tu. Tuwahimize mafamilia zetu manyumbani, hizi masiku 10 tusiache ikatupita namna hii. Usifanye uvivu. Hizi ni masiku za dhahabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaleta katika maisha yetu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoapia ndani ya Qur'ani, aliapa na masiku 10 haya toka tarehe 1 mpaka tarehe 10. Lakini katika masiku 10 haya kuna masiku mawili ambayo ni masiku mazito ndani ya masiku mazito. Katika masiku 10 haya ndani yake kuna masiku mawili ambayo ni masiku mazito ndani ya masiku mazito. Ni gani hiyo? Ni siku ya Arafa na siku ya Al-Hajj al-Akbar, Yaumun Nahr. Siku ya Arafa na siku ya kuchinja. Haya ni masiku ambayo Mwenyezi Mungu ameapia kando. Ameapa na siku 10 zote hizi, masiku mawili ikiwemo ndani, kisha masiku mawili haya akaziapia kando, akasema walfajri wa layalin ashr washaf'i walwatri. Washaf'i, Mwenyezi Mungu anaapa na yaumun nahr, yaumul hajj al-akbar, yaumul udhiya. Mwenyezi Mungu anaapa na siku ya kuchinja. Hakuna ibada iliyokuwa kubwa katika siku hiyo kama mtu kumwaga damu, kuchinja mnyama kwa ajili ya kujikaribisha kwa Mola wake, taqarruban ila Allah.
Washafi'i walwatri, walwatri, Mwenyezi Mungu anaapa na siku ya Arafa kuonesha uzito wa masiku haya. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine katika surati Al-Buruj anasema was-samai dhati al-buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud wa shahidin. Mwenyezi Mungu anaapa na siku ya Ijumaa kuonesha usiku wa Ijumaa ilivyokuwa na uzito katika maisha ya Muislamu na mbele ya Mungu. Mwenyezi Mungu ameapia siku ya Ijumaa. Wa mashhud, na Mwenyezi Mungu vile vile ameapia siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni siku kubwa miongoni mwa masiku. Katika siku hiyo, ndugu Muislamu, mimi na wewe ambaye hatukujaliwa kwenda kufanya ibada ya haji, inatakana tufunge saumu ya Arafa. Wale mahujaji watasimama katika uwanja wa Arafa, hawaruhusiwi kufunga huko, ni haramu wao kufunga. Siku hiyo ni siku ya ibada, siku hiyo kwa wao ni siku ya kuomba dua, na sisi vile vile tunashirikiana wao, vile vile tunaomba dua. Mtume anasema alhajju Arafa, hija ni Arafa. Mtu yeyote ambaye atakayekwenda kufanya ibada ya haji na hakuenda kusimama katika kisimamo cha Arafa siku ya Arafa, huyo hana hija, hija yake imebatilika. Na ndio pale Mtume akasema wa afdalu dua dua yaumi Arafa, dua iliyokuwa bora ni dua ambaye Muislamu anaiomba siku ya Arafa. Wale wanaomba kule na sisi tunaomba huku. Na ndio Mtume anasema kwamba dua bora ambaye manabii waliotangulia na mimi tulikuwa tukiiomba na tunaomba ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii dua katika siku ya Arafa intakana urudie rudie mara nyingi. Kila ukirudia we mwenyewe unajiombea kwa lugha unaitaka wewe. Unaomba, unaomba, unawataja watu kwa jina, unajiombea mwenyewe, unaiombea umma, kisha unarudia tena la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na huko unaendelea manake. Kwa hivyo hii ni siku ya Arafa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiapia vile vile ndani ya Qur'an, ambaye ikiwa ni khas peke yake. Sasa ndugu Waislamu, katika siku hii wale mahujaji wanasimama kule Maka katika uwanja wa Arafa, na mimi na wewe tunafunga saumu ya siku ya Arafa. Hii ni siku kubwa sana mbele ya Muislamu. Ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaacha mabilioni ya watu kutokana na moto wa Jahannam. Hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu anawaacha watu kutokana na moto kama siku ya Arafa. Mtume sallam anasema katika hadithi ambayo ni sahih, ma min yawmin aktharu min an ya'tika Allahu 'abdan minan nar min yawmi Arafa. Hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawawacha watu wengi duniani kutokana na moto wa Jahannam kama siku ya Arafa. Hii ndio siku ambayo Iblis anapiga nduru, anakimbia na upepo inamtoka huku, anapiga mayowe, anapiga kelele. Maana yake malengo yake yameanguka. Alikuwa anataka wewe na mimi twende motoni, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hiyo ametuingiza peponi na ametusamehe madhambi yetu. Ndio siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremka wakati wa mchana. Katika mwaka, katika kalenda ya Kiislamu ina masiku 360 au chini yake kidogo. Katika masiku haya, masiku 359 Mwenyezi Mungu anateremka wakati wa usiku. Lakini siku ya Arafa peke yake kwa mwaka anateremka wakati wa mchana. Kaifia yake anateremka vipi? Anakuja katika hali gani? Yeye mwenyewe anajua, hakuna mtu ambaye anayejua hiyo. Na anateremka wakati wa mchana mpaka anawakaribia waja wake karibu na wao. Mwenyezi Mungu, Mtume anasema wa innahu la yadnu wa yubahi bihimul malaika, anawakaribia waja wake huku anajifakhiri mbele ya malaika, anajisifu, anawauliza malaika, ma arada haula, Hawa watu wamesimama katika uwanja wa Arafa, na hawa wengine wanafunga saumu ya Arafa, hawakuenda kufanya ibada ya haji. Wanataka nini hawa? Si kwamba Mungu hajui, Mungu anajua kila mmoja wetu anaomba nini, lakini anaonesha utendakazi wake. Malaika wanamjibu Mwenyezi Mungu katika hadithi nyingine, wanamwambia Allah, hawa watu wanaitaka pepo yako. Mwenyezi Mungu anawauliza, washawahi kuiona hiyo pepo? Malaika wanajibu wanasema la. Je, wakiiona itakuwaje? Hawajaiona wanaomba wao. Je, wakiiona je? Wallahi, na sisi safari yetu yote ya dunia hapa ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuingize peponi. Kila mara muombe Mwenyezi Mungu, kila wakati mwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma adkhilni aljanna, Allahumma adkhilni aljanna, Allahumma adkhilni aljanna. Wallahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi anasema, a'adadtu liibadi ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatarun ala qalbi bashar, nimewaandalia waja wangu, Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, mambo ambayo macho haijawahi kuona, haijawahi kutokea umeona mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametuandalia peponi. Yale yote ambayo utayakuta kule utashangaa, ni nini hii? Wewe labda utafikiri anafanana na ile ya duniani, kumbe hazifanani. Lahum ma yashauna fiha waladaina mazid. Watu ambao watakaoingia peponi watapewa kila wanachotaka humo ndani, na Mwenyezi Mungu atawazidishia zaidi. Wanawake ambao watakuwa kule ni warembo zaidi kuliko wale ambao watakaokuwa wale warembo kuliko hapa duniani. Wewe ukiitisha sinia ya biriani, biriani yenyewe utashangaa, si kama hii ya dunia. Ma la ainun rat wala udhunun sami'at, wala masikio haijawahi kusikia mambo yaliyoko peponi. Wala khatarun ala qalbi bashar, wala haijawahi kupita katika moyo wa binadamu ama akili yake, labda peponi inafanana hivi, labda iko hivi. Hakuna hata mawazo, haiwezi kufikiria, haiwezi kufikiria. Sasa Mwenyezi Mungu anawauliza, je, wakiiona itakuwa vipi? Kisha Mwenyezi Mungu anawauliza katika riwaya nyingine, na wanatahadhari na nini? Wanaogopa nini hawa watu? Malaika wanamjibu Mwenyezi Mungu, wanamwambia wanaiogopa moto yako. Mwenyezi Mungu anawauliza malaika, washawahi kuiona hiyo moto? Wanamwambia la. Je, wakiiona itakuwaje? Sisi vita vyetu vikuu Waislamu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa Jahannam. Mtu asiombe jamani. Watu wanafikiri moto wa Jahannam ni mahali pa kuchezea, si ya kuchezea. Mvuke wake inamyayusha mtu, mvuke maana yake ile joto yake tu inamyayusha mtu. Wa kullama nadhijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Yani watu watakuwa nakaangwa ndani ya moto wa Jahannam kama unavyoiona kuku inakaangwa katika duka ya chips. Miili yao inazungushwa hivyo, na kila ngozi ikishaiva imeungua kabisa, inavishwa ngozi nyingine mpya. Liyadhuku al'adhab, ili wapate kuionja adhabu ndani ya moto wa Jahannam. Basi Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, hali hii hawajaiona, je, wakiiona itakuwaje? Basi Mwenyezi Mungu anawaambia malaika siku ya Arafa, ushhidukum, nataka muwe mashahidi wangu mimi. Mwenyezi Mungu hana haja ya malaika kushuhudia kwamba maneno anayosema ni kweli ama sio kweli. Maneno ya Mwenyezi Mungu ni ukweli. Waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha. Ni nani mkweli kuliko Mungu jamani? Hana haja ya ushahidi wa malaika, anawaambia nataka muwe mashahidi wangu. Si kwamba waende wakatoa ushahidi kwamba Mungu alisema ukweli. Anaonesha utendakazi wake na kuonesha uzito wa siku hiyo. Ushhidukum anni kad ghafartu lahum, nataka muwe mashahidi wangu, mimi nimewasamehe wote hawa kutokana na moto wa Jahannam. Na Na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Ndio unaona siku hii ndugu Muislamu, asije mtu duniani akakukosesha hiyo. Arafa ni moja peke yake duniani, hakuna Arafa mbili. Ndio Mtume akasema yaumu Arafa, yaum ni siku moja tu. Lakini katika nchi zetu hizi unaambiwa hapa Kenya pia kuna Arafa yake. Arafa ambayo inaifanyika ndani ya Saudi Arabia ni gani hiyo? Na hii ambayo inaifanyika huku ni gani? Arafa ni moja tu. Wanasimama hujaj katika uwanja wa Arafa na sisi tunafunga saumu ya Arafa. Lakini hapa Kenya unaambiwa Arafa yetu ni kesho, Arafa ni leo katika nchi ya Saudi Arabia, na watu wanafunga saumu ya Arafa kwa wale ambao hawakujalia kwenda haji. Lakini kadhi anatangaza, na sasa hivi kuna mufti, na kadhi akitangaza, mufti naye anatangaza yake tofauti na ya kadhi, kama mlivyoona ilivyotokea katika Idi ndogo, wanagongana juu kwa juu huko. Usifatefate mambo ya watu jamani. Mtu anakuja kukuambia Arafa yetu ni kesho. Arafa gani hiyo? Na Arafa ni leo, hiyo kesho ambayo watakayefunga wao, watu wanakula Idi. Mungu pia anateremka wakati wa mchana, atawasamehe watu. Watu wameshasamehewa jana, wewe unakuja unaambia watu leo ndo Arafa yetu. Gani hiyo tena? Arafa ni moja peke yake duniani. Asije mtu akakukosesha hiyo. Mtume alipozungumzia kuhusiana na siku ya Arafa hakusema siku ya tisa, alisema siku ya Arafa. Asiyamu yaumu Arafa, alhajju Arafa, afdalu dua dua yaumu Arafa. Siku ya Arafa, hakusema siku ya tisa kama alivyosema saumu ya Ashura. Ashura aliitaja wazi ni saumu ya siku ya 10 na Tasua ni saumu ya siku ya 9. Lakini Arafa ametaja ni siku ya Arafa. Imekuwaje ikaitwa siku ya Arafa? Ni kwa sababu mahujaji wanasimama katika mlima wa Arafa. Sasa mtu asije akakupokonya hiyo, wewe unafuata kipofupofu tu. Watu wanafanya, wewe pia unaenda kama vile ng'ombe anavyosukumwa, wewe pia unaenda tu. Hawa watu ambao unawafuatafuata hawa, hautozikwa na wao, utazikwa peke yako. Na mbele ya Mungu hakuna hata mmoja wao atasimama na wewe kutetea. Utaulizwa ukiwa peke yako, upate kujua hiyo. Na leo watu wengi wanafuata ovyo ovyo, kipofupofu tu, na wanaenda wala hawajali. Na hizi ni masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka mbele yetu. Unajua sisi ni mahujaji, tunashirikiana na mahujaji na tuko huku nyumbani tunafanya mambo ambayo mahujaji wanayafanya kule, na sisi hatukuenda haji. Angalia mahujaji wanapopita miqat. Miqat ndo mahali ambapo wanatia nia watu, na hapo unapopita lazima umeshavaa ihram yako, na ndo hapo unamwambia Mwenyezi Mungu, unatia nia. Na kuanzia hapo mahujaji hawakati nywele katika sehemu yote ya mwili na hawakati makucha mpaka baada ya kuchinja. Ndio wanapopita miqat wanaanza kupiga talbia, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, laka wal mulk la sharika lak. Toka kwenye miqat wanapovuka pale wanaanza kupiga talbia, na kuanzia hapo hawaruhusiwi kukata makucha wala kunyoa nywele sehemu za mwili mpaka baada ya kuchinja. Wanasimama katika uwanja wa Arafa, sisi tunafunga saumu ya Arafa. Inapofika usiku baada ya Arafa, wanaanza kupiga takbira za Idi mahujaji, na sisi huku nyumbani pia tunapiga takbira ya Idi. Kesho yake sisi tunakwenda uwanjani kuswali salati al-Eid. Wale mahujaji hawana salati al-Eid, hakuna salati al-Eid kwao, bali kinyume chake wanatoka Mina wanakwenda Jamarat kutupa mawe, al-Jamaratul Aqaba, wanakwenda kutupa mawe 21.
Wakitoka kutupa mawe wanarudi, wanakuja wanachinja, na sisi tunatoka salati al-Eid tunarudi tunakwenda tunachinja. Baada ya kuchinja, kwa yule ambaye alikuwa ametia azma ya kuchinja, anakata nywele katika sehemu za mwili, anakata makucha. Mahujaji pia wananyoa kipara, wanakata nywele sehemu za mwili, wanakata makucha na wanaendelea na takbira. Kwa hivyo tunashirikiana. Sasa ni Arafa gani ambayo iko Kenya tena ambayo ni tofauti na ile? Na hapa tunashirikiana na wao katika ibada nyingi Waislamu. Sasa ndugu Waislamu, naona wakati umeshanikata, kuna mambo mengi ambayo tutakuyazungumzia hapa. Jambo la kwanza, inapofika tarehe 1 Dhulhijja, kuna mambo mawili ambayo Muislamu nitakana ayafanye. Jambo la kwanza, inapotangazwa mwezi wa Dhulhijja na wewe umetia azma ya kuchinja katika udhiya, na wametofautiana wanazuoni kuhusiana na hukumu ya kuchinja katika idi kubwa, ni fardha ain ama ni sunna. Kuna baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba kuchinja katika udhiya ni sunna tu, sio lazima. Kuna ikhtilafu ya wanazuoni. Kuna wanazuoni wengine wakasema kuchinja katika udhiya ni sunnati muakkada, ni sunna iliyokokotezwa, maana yake imetiliwa nguvu, imepewa uzito. Lakini kaulu aljamhur, kauli ya wanazuoni wengi wanasema ya kwamba, na hii ndio kaulu rajih, kauli yenye nguvu ni hii, kuchinja katika udhiya ni lazima kwa kila mwenye uwezo. Mungu amekupa uwezo wa pesa na mali, ni lazima uchinje. Usipochinja utakuwa umeingia ndani ya madhambi kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Mwenyezi Mungu ameelezea kwenye aya nyingi ndani ya Qur'an, walikullin ja'alna mansaka liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimati al-an'am. Mwenyezi Mungu anasema fasalli lirabbika wanhar, na swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. As-sala huna bimaana salati al-Eid, na kuchinja hapa ni kuchinja katika udhiya. Na hii aya Mwenyezi Mungu alipoitoa kwenye Qur'ani ameielezea kwa matamshi ya amri, fasalli lirabbika wanhar. Na Mwenyezi Mungu anapotoa amri ya Qur'an, fukaha wote, wanazuoni wote wanakubaliana kwamba hilo jambo linakuwa ni wajibu. Ndio pale Mtume sallam akasema katika hadithi ambayo ni sahih, ameisahihisha Imamu Dhahabi kama alivyoisahihisha Al-Albani katika silsila tuna hadithun sahiha. Mtume anasema man wajada sa'atan wa lam yudhhi fala yaqribanna musallana, mtu yoyote mwenye uwezo wa kuchinja na asichinje, Mtume anasema asikaribie msalla wetu huu. Almusalla huna bimaana musalla al-Eid. Usikaribie msalla mahali watu wanaswalia Eid, usikaribie hapo. Ndio unaona Imamu na Shafi'i alipotafsiri hadithi hii anasema mtu yoyote mwenye uwezo wa kuchinja na asichinje, Waislamu intakana wampige vita, watu wasichekecheke naye, wamwangalie na sura za hasira, kwa sababu Mungu amempa uwezo alafu anafanya ubakhili. Upate kujua ndugu Muislamu, imali ulionayo wewe, pesa ulizonazo haukupata kwa sababu ya elimu yako, wala haukupata kwa sababu ya nguvu zako, wala haukupata kwa sababu ya ujanja wako. Kuna watu hapa duniani wana elimu kuliko wewe na mimi. Kuna watu hapa duniani ambaye ni wasomi, ni wajanja, wana nguvu kuliko wewe na mimi, lakini hawana nilicho nacho mimi na wewe. Mimi na wewe tunaye kuliko wao. Ni Mungu ndiye ametupatia. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Hii ni fadhila ya Mwenyezi Mungu anampatia mtakaye. Sasa wewe Mungu anakupa pesa kila siku, kila mwezi, kila wiki, tena anakuachia utumie unavyotaka wewe. Angalia mambo ya Mungu jamani, Mungu anavyotupenda. Hii pesa anakupa, tumia unavyotaka, bora amekuwekea mipaka, usivuke katika mambo ya haramu.
Unaingia supermarket, subhanallah, unanunua unachotaka, unaingia sokoni, umekuta, umetembea barabarani, umeona kitu unanunua. Leo unatamani kula nje ya hotelini, unakwenda unakula, hakuulizi. Lakini baada ya mwaka anakuambia ile pesa ambayo mimi huwa nakupatia kila siku, nataka utoe shilingi 10,000 ndani yake uchinje mnyama, bas sina haja ya kitu kingine. Mwenyezi Mungu anasema lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Mwenyezi Mungu hana haja na damu mnazomwaga nyinyi. Hii damu mnayochinja katika udhiya, Mungu hana haja nayo. Wala luhumuha, wala nyama mnazokula nyinyi, Mungu hana haja nayo. Walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka utiifu, anataka uchaji Mungu kutoka kwenu nyinyi. Amekuambia chinja, chinja. Mungu anakuambia chinja, alafu unafanya ubakhili wewe. Sasa hapa kuchinja, kama wewe huna uwezo wa kuchinja, huna pesa, basi pata kujua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashakuchinjia tayari. Hadithi iliyopokelewa na Jabir katika Sahih Muslim, Jabir anaelezea Mtume sallam kuna siku ametoka uwanjani kuswali salati al-Eid, utiya bikabshain, akaletewa makondoo mawili, akamchinja mmoja, akasema bismillahi Allahu akbar, Allahumma hadha anni wa amman lam yudhahi min ummati, Mwenyezi Mungu hii ni yangu na yeyote ambaye hakujaliwa kuchinja katika umati wangu. Maadamu wewe hujajaliwa kuchinja, una pesa, basi pata kujua Mtume ashakuchinjia. Lakini wewe una uwezo, ni lazima uchinje. Hii ndio kaulu al-jamhur. Sasa inapofika tarehe 1 Dhulhijja na wewe una azma ya kuchinja, Mtume sallam anasema idha ru'ya al-hilal Dhulhijja wa arada ahadukum an yudhhi fala ya'khudh min sha'rihi wa adfarihi shay'a. Itakapotangazwa tarehe 1 Dhulhijja na mmoja wenu ametia azma ya kuchinja katika udhiya, basi kuanzia tarehe 1 asikate makucha wala asinyoe nywele sehemu yote ya mwili mpaka baada ya kuchinja. Wanazuoni wanaelezea hikma yake hii ni kwa nini usikate makucha, kwa nini usinyoe nywele katika sehemu yote ya mwili. Wanatoa mawazo tofauti tofauti. Wanasema kwanza tunashirikiana na ndugu zetu ambao wamekwenda haji, wao vile vile wamepewa amri hiyo na sisi huku tumepewa amri hiyo. Ya pili ni kwamba ni Mungu mwenyewe ametuamrisha, basi lazima ufate. Kuna baadhi ya mambo si lazima ujue hikma yake bwana. Mungu amekuamrisha unapokwenda haji usimame katika mlima wa Arafa, simama tu bas, alwuqufu bi Arafa, simama hapo, wewe simama, usiulize hikma yake ni nini. Mungu ameamrisha, ameshaamrisha. Lakini wanazuoni wanasema hikma iliyofichika ndani yake ni kana kwamba Mwenyezi Mungu anamkumbusha binadamu namna alivyokuwa dhaifu. Wewe muda wa siku 3, 4, 5 hujakata makucha, hujawahi kunyoa nywele katika sehemu yako ya mwili, unaanza kumea misitu. Ile dhiki ambayo utakayoiona inamkumbusha binadamu, wewe unatakabari kitu gani wewe? Wewe ni manywele nywele tu, wewe ni makucha makucha tu, unatakabari kitu gani katika dunia hii? Na kuanza kuwadharau watu na kujiona kwamba wewe umeshafika, wengine wote bado wako nyuma. Wewe ni nini wewe? Na wallahi mtu akae muda siku 5 hajakata makucha, hujanyoa nywele sehemu za siri, sehemu za makwapa, ile dhiki ambayo unaona kwa mtu mwenye kujali usafi wake. Lakini kwa ule ambaye hajali usafi wake, huyu atafanya anavyotaka. Lakini an-nadhafatu min al-iman, usafi ni katika imani. Yani mtu akitaka kuangalia imani yake iko daraja gani, aangalie usafi wake wa mwili, usafi wa mavazi, usafi wa mazingara, usafi wa makao, usafi wa mdomo, usafi wa mapua yake, mwili wake, makucha yake. Ndio Mtume anasema at-tahur shatrul iman, usafi ni nusu ya imani.
Imani ni kitu iliyokamilika hivi, nusu yake ni usafi wa mtu. Usafi wa mtu. Wewe kaa masiku kadhaa hujakata makucha, hujanyoa nywele sehemu yote ya mwili, ile dhiki ambayo unaona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukumbusha wewe asili yako ni kitu gani. Hii ni nini wewe? Hata unaanza kutakabbar mbele ya watu. Kwa hivyo tutaanza tarehe 1 mpaka wakati tutamaliza kuchinja. Tumeshachinja, sasa ndo unaruhusiwa kwenda kukata makucha na kunyoa nywele sehemu za mwili. Hii ni kwa watu ambao wametia azma ya kuchinja. Na inapofika tarehe 1 Dhulhijja, Mtume sallam anasema ma min ayamin al-amalu salih fihin ahabbu ila Allah azza wa jal min asharati al-ula min Dhulhijja faakthiru fihinna at-takbir wat-tahmid wat-tahlil. Hakuna masiku ambayo Mwenyezi Mungu anapenda kumuona mja wake akifanya matendo mema kuliko masiku 10 ya kwanza ya Dhulhijja. Basi zidisheni ndani yake kupiga takbira na kumhimidi Mwenyezi Mungu, kusema alhamdulillah kila wakati na kusema la ilaha illa Allah, tahlil, toka tarehe 1 Dhulhijja mpaka masiku matatu mengine baada ya siku ya kuchinja, inaitwa ayamu tashrik, kabla salati al-maghrib, hapo ndio inakuwa mwisho wake. Na hii takbirat toka tarehe 1, wanasema wanazuoni ni takbirul muqayyad. Maana yake ni takbir ambayo utakuwa unayapiga sio msikitini, kama walivyoelewa maswahaba kina Abdullah ibn Abbas, kina Abdullah ibn Umar, kina Abu Huraira. Inapoingia tarehe 1 Dhulhijja, wakienda masokoni, mabarabarani, madukani, mitaani, wanawakuta watu, basi wanaanza kupiga takbira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ukikuta watu kwenye matatu Waislamu mmekaa nao, piga takbira, watu waanze wamdhukuru Mwenyezi Mungu, huisha hii sunna. Hii sunna kwa kweli imefifia, inatakana kuhuishwa katika umma. Leo ukiyafanya haya mitaani au barabarani, umewakuta Waislamu sokoni au madukani, ukaanza takbira, watu watakushangaa sana. Ujamaa naye akili yake imeruka au vipi? Kwani Idi imeshaingia jamani? Watu wengi ndivyo walivyofahamu. Lakini zile takbira ya siku ya Idi itaanza baada al-maghrib, inapotangazwa Idi itaanza kupigwa msikitini. Inapotangazwa Idi itapigwa kuanzia baada al-maghrib, usiku wa kuamkia Idi, usiku wa kuchinja, mpaka masiku tatu mengine ya ayamu tashrik kabla salati al-maghrib. Hapo ndio inakuwa mwisho wa kupiga takbira. Ndio unaona ayamu tashrik, ayamu al-akli washurb, hata kufunga inakuwa ni haramu. Masiku ya tashrik ni masiku ya watu kula na kunywa, takana watu wale wanywe. Ina maelezo yake hii naye, zile stock ambayo mtu ameyaweka katika kuchinja ndio zinatolewa hapo tena. Haya masiku watu wanatakana wale. Ni ibada hiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufungulia sisi, ni neema miongoni mwa neema. Sasa ndugu Waislamu, kwa mtu yoyote ambaye ametia azma ya kuchinja, ametia azma ya kuchinja, kuna mambo yafuatayo ambayo anafaa kuyafahamu. Jambo la mwanzo, kuchinja ni baada salati al-Eid. Mtu yoyote ambaye atakayechinja kabla salati al-Eid, huyo hajachinja bado. Ndio unaona Mtume sallam alikuwa akiswali salati al-Eid al-Adha mapema ili watu wapate kurudi wakaweze kuchinja. Na ndio Mtume Muhammad sallam alikuwa akifunga saumu ndogo pale, anafunga saumu na saumu yenyewe anakuja kuifungua baada ya kutoka salati al-Eid, na atafungua na kutokana na ile nyama alochinja, anapikiwa, anakaangiwa maini au mkono wa mbuzi, ndio anafungua naye saumu yake. Lakini hakuna ubaya wewe kufungua saumu na chochote, kufungua na tende, na tende ni bora zaidi.
Na ndio hapo Mtume sallam alikula tende saba. Unajua hadithi ya Mtume kula tende saba inapatikana katika hadithi moja tu, naye ni katika baada ya kutoka uwanjani alikula tende saba, saba tamarat. Wanasema vile vile katika Idi ndogo kabla ya kwenda uwanjani alikula tende saba vile vile. Siku nyingine unakula tende wewe, isipokuwa masiku haya, kula tende unavyoweza, hakuna idadi maalum. Nifahamu haya saba imepatikana riwaya katika hizi idi mbili tu wanavyosema wanazuoni kama walivyoweza kuipokea. Umeona eh? Kwa hivyo kwanza mtu yeyote ambaye atakayechinja baada ya salati al-Eid huyo ndo amepatia, na atakayechinja kabla huyo nitakana arudie, hajachinja bado. Kisha ndugu Islamu, mnyama ambao utakayewachinja wewe ni wanyama aina nne peke yake katika udhiya, naye ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Huyu ngamia naye lazima afike miaka 5 na kuendelea. Ngamia wa miaka 4 na kurudi chini katika udhiya uruhusiwi kumchinja. Siku nyingine mchinje. Unataka kuchinja mtoto wa kondoo mchinje. Unataka kuchinja mtoto wa ngamia mchinje. Siku nyingine una karamu, una wageni, una sherehe yako, chinja hata ule ambaye ni miaka 3 2. Lakini katika udhiya ni lazima amefika miaka 5 na kuendelea. Ng'ombe miaka 2 na kuendelea juu, chini ya miaka 2 katika udhiya uruhusiwi. Siku nyingine mchinje. Mbuzi amefika mwaka mmoja na kuendelea, chini ya mwaka mmoja uruhusiwi, katika siku nyingine mchinje. Kondoo amefika miezi 6 na kuendelea, chini ya miezi 6 katika udhiya uruhusiwi. Lakini kondoo ambaye amefika chini ya umri wa miaka 6, miezi 6, unaweza kumchinja katika siku nyingine. Na hawa wafugaji wanaofuga wanyama wanajua hii. Mfugaji anayefuga mnyama anaweza kumwangalia hivi mnyama kwa harufu yake tu, ama vikwato vyake, ama pembe yake, au mkia wake, akakuambia huyu mnyama ana umri kadhaa. Wanajua hayo. Kisha hawa wanyama si mnyama yote tu utamchinja katika hawa, ni wale ambayo wamesalimika na baadhi ya aibu. Salamatuha min aluyub, wao wamesalimika na aibu mbalimbali. Mtume anasema katika hadithi ambayo ni sahih, arba'un la yujzina fil adahi, wanyama aina nne hufai kuwachinja katika udhiya. Siku nyingine unaruhusiwa kumchinja, mchinje. Una karamu, una wageni, una sherehe, una harusi, chinja. Lakini katika udhiya hawa wanyama aina nne huruhusiwi kuwachinja. Wa kwanza al-aura bayana awaraha, mnyama ambaye ni chongo, hana jicho moja na anaonekana wazi huyu ni chongo, katika udhiya huruhusiwi kumchinja huyu. Au mnyama ambaye ni kipofu, hana macho, siku nyingine mchinje, lakini hapa huwezi kumchinja. Walmaridha bayana maradhaha, mnyama ambaye ni mgonjwa na anaonekana wazi huyu ni mgonjwa, anatetemeka mwili, amekonda, anashindwa kula, anaharisha, anatoa mapovu, huyu siku nyingine mchinje, lakini hapa uruhusiwi. Tutakuja kuelezea ni kwa nini uruhusiwi kuwachinja hapa, Mtume alivyoelezea. Walmaridha bayana mardhaha walujafa allati la tanqa, na mnyama ambaye amekonda sana, hana hata mafuta mwilini, mpaka unaweza kuhesabu zile mbavu zake, ukimwona alivyokonda mpaka huku nyuma mafupa yote yanaonekana. Huyu uruhusiwi hapa, si mahali pake hapa. Siku nyingine mchinje huyo. Wal arja bayana dhal'uha, na mnyama ambaye ni kilema na anaonekana wazi kwamba huyu ni kilema, hana miguu miwili, hana mguu mmoja, anatambaa katika ardhi. Siku nyingine mchinje, lakini hapa uruhusiwi. Sasa wanaeleza wanazuoni kuna hikma gani hapa? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza watu kuwachinja wanyama aina hii katika siku ya udhiya? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ambaye amekupa uwezo wa mali ulizonazo, na wewe unataka kuchinja kwa ajili ya Mungu basi chinja kitu kizuri.
Mtume sallam anasema inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali ila kilichokuwa ni kizuri. Chinja kwa ajili ya Mungu kitu kizuri. Nunua kondoo aloiva amenenepa, mbuzi mkubwa amenenepa. Si wewe kwa sababu ya ubakhili ulionaye. Mungu amekupa mali. Kuna baadhi ya watu walbakhili aduullah, mabakhili ni maadui wa Mungu hao. Mungu anampa mali alafu anakwenda sokoni, anakwenda kutafuta mbuzi ambaye ni kiwete kwa sababu bei yake ni rahisi, au mbuzi kipofu. La haula wala quwwata illa billah. Ubakhili na mali Mungu na amempa, anamwambia nitaka uchinje bana, mali mimi nakupa kila siku, kila mwezi, toa ndani yake uchinje. Unakwenda kuchagua vitu dhaifu dhaifu tu, hapana. Lakini kuna baadhi ya wanyama ambaye mfano mnyama alokatwa sikio, alopigwa pembe na mwenzie, alokatwa mfano mkia, huyu utamchinja ikiwa hakuna mnyama mwingine yote wa kuchinja isipokuwa hawa. Mnyama ambaye hana pembe, amepigwa pembe na mwenzie, au amekatwa sikio, au amekatwa mkia, au kuna sehemu ya jeraha katika mwili wake. Ikiwa kuna wanyama waliokamilika, basi itabidi uchinje mnyama aliokamilika. Lakini kama hakuna, basi huyu ambaye hana pembe, hana masikio, hana mkia, unaweza ukamchinja huyu. Na baada ya kuchinja, uruhusiwi kuuza chochote katika hiyo nyama uliochinja, hata ngozi yake uruhusiwi kuuza. Na uruhusiwi vile vile kusema kwamba bana, mimi nitaka niuze mnyama mwenyewe. Umeshamnunua unataka kumuuza. Wanasema wanazuoni, unaruhusiwa kumuuza huyu mnyama ikiwa unataka kununua mnyama bora kuliko huyu, hapo unaweza ukamuuza. Lakini baada ya kuchinja, hata ukiuza ngozi yake, Mtume anasema katika hadithi ambayo ni sahih sallallahu alaihi wasallam, man baa jildu udhiyatahu fala udhiyata lahu, mtu yoyote mwenye kuuza ngozi ya kichinjo chake ya udhiya, basi huyu hajachinja bado, itabidi arudie tena. Ndio unaona hata ngozi intakana uitolee sadaka, na yule ambaye anayekuchinjia iliyokuwa bora ni Muislamu achinje kwa mkono wake mwenyewe. Hii ndio bora. Ibada kama hii usiachie achie watu, pamoja na kwamba hujakatazwa kumpa mtu akuchinjie. Unaweza ukamwambia bwana, nataka unichinjie. Unajua kuna baadhi ya watu hawawezi hata kuua mbu, ni tabu kwao. Akiona damu ya mbu tu hivi anaanza kutapika. Sasa kuchinja kuku ndo ataweza, hata mbuzi. Sasa hujakatazwa, lakini iliyokuwa bora ni uchinje kwa mkono wako mwenyewe kama Mtume alivyofanya. Hadithi iliyopokelewa na Jabir katika Sahih Muslim. Jabir anasema Mtume sallam alipoletewa makondoo mawili, Mtume alichinja kwa mkono wake mwenyewe, kwa mkono wake mwenyewe. Bali kuna hadithi ndani ya Sahih Muslim, Mtume aliwahi kuchinja ngamia 36 kwa mkono wake mwenyewe, ngamia 36, kuonesha hii ni ibada tukufu. Mungu amekupa uwezo, ifanye mwenyewe, pamoja na kwamba hujakatazwa kumwachia mtu, lakini huyo ambaye utakayemwambia kuchinjie huyo, huna ruhusa ya kumlipa na sehemu ya huyo mnyama. Unamwambia bwana, nichinjie mbuzi wangu, malipo yangu, malipo yako ni matumbo, miguu, kichwa, ngozi. Hiyo vitu ambavyo havina watu havitaki. Bora usipe maini au sio? Mpe maini, lakini uruhusiwi kufanya hivyo. Mwambie bwana, nataka unichinjie mbuzi wangu. Sawa bwana, pesa ngapi? Shilingi 200. 200 zako hizi hapa. Umemwona ni Muislamu na anahitajia katika ile fungu ambayo unafaa kuigawa ile mbuzi mara tatu. Huyu anahitajia huyu, mpe fungu lake katika nyama, kisha umwambie na hii ngozi, matumbo, miguu, kichwa, chukua na wewe pia vile, ni fungu yako hiyo. Yeye aende kule auze, afanye chochote, hii ni yake, haikuhusu wewe. Na kuchinja baada ya salati al-Eid, hiyo ndo bora. Lakini kuna baadhi ya watu labda hawawezi kuchinja baada ya Eid, namna mbuzi inavyokuwa ghali, labda wanyama wanapanda bei, basi pata kujua kuna siku ya pili pia ya kuchinja. Yule atakayechinja siku ya kwanza, huyo ndo bora na ina fadhila kubwa. Lakini huna uwezo, chinja siku ya pili, Una uwezo chinja siku ya tatu, huna uwezo chinja siku ya nne. Kuna watu wanachinja masiku zote hizi. Na ukiweza kuchinja mbuzi mmoja inakutosha wewe na familia yako. Unaweza wawili, watatu, kila ukichinja wengi ndio fadhila inakuwa kubwa zaidi. Na ngamia mmoja wanaweza kushirikiana watu saba kumchinja ngamia mmoja. Na akitaka mtu mmoja kumchinja ngamia mmoja vile vile inaruhusiwa hiyo. Ama watu wawili ama watatu, lakini mwisho ni watu saba. Ng'ombe vile vile ni watu saba, lakini wanaweza akachinja mtu mwenyewe ama wakashirikiana na watu wawili watatu wakamchinja, lakini mwisho ni watu saba. Lakini mbuzi na kondoo ni ya mtu mmoja na familia yake. Huwezi kushirikiana na mtu. Hauwezi kushirikiana na mtu katika mbuzi wala katika kondoo. Na hii mbuzi, mfano mimi na mke wangu na watoto wangu na wazazi wangu wako chini yangu wananitegemea mimi, nitachinja mbuzi moja tu. Na hii moja itatutosha sisi sote. Na hii sheria ya kutokata makucha na kunyoa nywele sehemu za mwili kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10 baada ya kuchinja ndio nitaruhusiwa kufanya hivyo. Inanihusu mimi ambaye nitakuchinja. Mfano mimi nimetia azma nitachinja. Mke wangu na watoto wangu, hii sheria iwahusu wao. Wao wataendelea kukata makucha, wataendelea kunyoa nywele sehemu yote ya mwili, lakini mimi ndio hii sheria inanihusu. Lakini ikiwa mfano wewe una mke wako na huyu mke naye ana uwezo wa kuchinja, pamoja na kwamba mbuzi yako inamtosha yeye, inamtoshelezea yeye, lakini akitaka kuchinja na yeye, fabiha wa neema. Unajua kila watu wengi wanapochinja masakini na fuqara watafaidika. Kwa hivyo ni bora, alafu yeye vile vile aanze kujizuia kutokata makucha wala kunyoa nywele katika sehemu yote ya mwili. Tuchukue mfano, ilipoingia tarehe 1 wewe ulikuwa huna uwezo wa kuchinja. Unajua wazi bwana, mimi situchinja. Kwa hivyo mambo ya kukata makucha na kunyoa nywele sehemu za mwili haikuhusu wewe. Wewe utaendelea kukata makucha na kunyoa nywele sehemu za mwili. Lakini ilipofika tarehe 3, tarehe 4, ukafanya fanya biashara ya hapa na pale, mambo yakaingiana, ukapata uwezo, ukasema na mimi vile vile nitachinja. Basi kuanzia hiyo tarehe uliopata uwezo, ni tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, kuanzia hapo utaanza kujizuia mpaka baada ya kuchinja. Mpaka baada ya kuchinja. Na hii nyama utakapochinja utaigawa sehemu tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja wa at'imul ba'is al-faqir. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wa at'imul qani'a wal mu'tar, wape watu ambaye wamekinai tayari, wal mu'tar, na wale ambao wana shida za ulimwengu. Kuna mafakiri ambaye leo wanakula chakula, akishakula chakula kama hiyo hajui tena atapata chakula lini. Unajua maskini ni tofauti na fakiri. Maskini anaweza kala chakula wakati wa asubuhi na anajua mchana pia nitakula, pamoja na kwamba hali yake ni mbaya. Lakini fakiri akila chakula mfano wakati wa mchana hajui tena atapata lini chakula kama hiyo. Huyu ndio ambaye ana haki zaidi. Kwa hivyo igawe sehemu tatu. Sehemu moja utakula wewe na familia yako. Sehemu ya pili wape majirani zako ambaye ni Waislamu. Peleka zawadi hapa na pale, hata kama wana uwezo peleka. Wewe unapeleka na wao pia wanaleta. Kisha sehemu ya tatu wapatie masakini na fukara katika Waislamu. Wanasema wanazuoni kama alivyotaja Imamu Al-Uthaymeen rahimahullah, hii nyama ya kuchinja ya udhiya haimuhusu asiyekuwa Muislamu moja kwa moja. Hao wasiokuwa Waislamu tunaishi na wao kwa wema sana. Ikitokea matatizo wako naye tunawasaidia katika hali nyingi. Jirani yako unamuona anashindwa kulipa rent na una uwezo, mlipie rent. Hii ni dawa. Mtoto wake amefukuzwa school fees, mlipie school fees. Mtoto wake hana mavazi, mnunulie mavazi. Amepatikana na shida kadhaa, hana pesa kwenda hospitali, mpeleke hospitali jirani yako, hata kama si Muislamu. Lakini kuna vitu vitatu haimuhusu huyu ambaye si Muislamu, inawahusu Waislamu peke yao. Wamesema wanazuoni kama alivyotaja Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah, anasema jambo la kwanza ni zakatul mal. Zakatul mal hapewi ila ambaye ni Muislamu. Yule ambaye amesilimu, walmuallafatu qulubuhum, huyu anatakana pale anaposilimu atiwe moyo, Apewe, ainuliwe maisha yake, kwa sababu huenda kwa sababu ya kusilimu kwake anapitia mitihani katika familia yake. Wengine wanafukuzwa, wengine wananyimwa haki zao, wanafanyiwa uadui, anafutwa kazi mtu. Sasa zaka nitakana apewe yeye. Hii haiwahusu wasiokuwa Waislamu. Zakati alfitri vile vile haimuhusu asiyekuwa Muislamu, inapewa wale ambao ni Waislamu. Maana yake wale masakini na fukara waweze kusherehekea Idi kama wanavyosherehekea wale matajiri. Ndio unaona hawa wasiokuwa Waislamu mwezi wa Ramadhani wanakula mchana kutwa kila siku, ikifika Idi eti wanakuja mlangoni wanataka Idi yao. Wewe ulifunga wewe? Wewe sio ulikuwa unapakia mchana kutwa hapa? Idi gani ambayo unataka wewe? Hii haiwahusu wao. Na hii nyama ya udhiya wanasema wanazuoni vile vile haiwahusu isipokuwa Waislamu. Ndio unaona wanasema wanazuoni, usimpatie asiyekuwa Muislamu nyama moja kwa moja. Usimpe. Lakini umepika biriani nzuri siku hiyo, umepika pilao ya nguvu, mpelekee sinia huyu asiyekuwa Muislamu. Unajua wengine wanaweza kusilimu kwa sababu ya pilao jamani. Hamjawahi kuona hiyo? Wanasema hao Waislamu wanapika chakula, hapana mchezo hao. Wengine wamesilimu kwa sababu ya biriani tu, si vitu vingine. Mpelekee, lakini usimpe nyama moja kwa moja. Umeona eh? Kwa sababu hii inahusu Waislamu peke yao na malengo ni kuinua maisha ya Waislamu. Umeona eh? Kisha ndugu Muislamu, unaona wakati umenichenga kidogo. Kisha huyu mnyama ambao unataka kumchinja, kuna namna ya kumchinja na kuna mambo ambayo Waislamu wanayafanya ambayo ni kinyume, inatakana tuchukue tahadhari. Mtume ameeleza katika hadithi, miongoni mwa hadithi katika Sahih Bukhari wa Muslim, Mtume anasema inna Allaha kataba al-ihsanu ala kulli shay, Mwenyezi Mungu ameandika wema juu ya kila kitu. Wema katika kila kitu, ufanye wema ndani yake. Fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, mnapotaka kuua fanyeni wema katika kuua. Unataka kuua mnyama, unataka kumuua mdudu, unataka kumuua mtu, unataka kufanya jambo lolote, kuna namna ya kuua ambayo sheria imeweka. Si wewe leo unaona mwizi ameshikwa barabarani hapa, ameiba simu ya mtu, watu wamemfuata mwizi, mwizi akashikwa, au amempokonya mwanamke kipochi chake, au amemwibia mtu pesa, ameshikwa tayari, imeshaletwa tairi, amepachikwa tairi kwenye mgongo wake, imekwenda kununuliwa petroli. Wewe kama Muislamu hufai kujihusisha katika mauaji kama hayo. Kwanza huyu mwizi huyu maisha yake na hiyo simu alioiba hazilingani, ni sawasawa na mbingu na ardhi. Na sheria haimruhusu mtu kuuawa kwa kuchomwa. Mtume Muhammad sallam anasema la yu'adhab bin-nar illa rabbun nar, hana haki ya kuadhibu kwa moto isipokuwa Mola wa moto. Mungu peke yake ndiye ana haki hiyo. Sasa leo unakuta mtu aliwahi kuibiwa simu mwaka jana, amesikia mwizi ameibwa na sio huyu, atakuja kumalizia hasira yake kwa huyu naye. Choma kabisa. Wewe kama Muislamu nenda ukawakataze hawa watu, waambie huwezi kumchoma huyu mtu. Sheria ilikuwa inatakana akatwe mkono, lao ingilikuwa na sheria ya Kiislamu. Hakuna sheria ya Kiislamu, tumpelekeni polisi basi. Wamekataa kusikiza, ondoka hapo. Ukishiriki pata kujua utakuwa umefanya dhulma kubwa sana, umeingilia kazi ya Mungu. Na leo Waislamu malasafu shadid wanaua baadhi ya wanyama kutumia moto. Watu wanatumia electrifying machine ya kuua nzi katika mahoteli yao, katika bucha zao, kwenye maduka zao, anaweka electrifying machine ya kuua nzi. Nzi analipuliwa na umeme, unasikia nzi analipuka tu, tua tua tua. Wewe leo subhanallah, Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatujakutuma wewe Muhammad isipokuwa ni rahma kwa viumbe vyote. Leo kuna wengine leo wanacheza tennis huku wanamuua mbu. Hata Waislamu wengi wanayo hiyo katika manyumba yao. Ameona watu wananunua, yeye pia ananunua, aulizi sheria inasema nini. Unamuua mbu kwa umeme, unamlipua kwa sababu ile tennis ile kidude cha tennis imekonektiwa na beti, ikawekwa aya, ikawekwa waya. Unapomchapa ule mbu unamlipua toa. Subhanallah, hii ni haramu yani.
Sio kila kitu ambacho watu wanafanya wewe pia unataka kufanya. Ndio Mtume anasema fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, mnapotaka kuua fanyeni wema katika kuua. Wa idha dhabhtum fa ahsinu dhibha, mnapotaka kuchinja fanyeni wema katika kuchinja. Wema katika kuchinja, unapotaka kuchinja mnyama kuna wema itakana ifuatwe pale. Gani hiyo? Mtume anaelezea ya kwanza, falyuhidda ahadukum shafratahu. Kwanza mtu itakana anoe ile kisu ya kuchinjia iwe ni kali ya ajabu, ile ala ya kuchinjia ile mambo yake kwake yeye ni kheri. In asabathu sarra shakara fakana khairan lah, akipatikana jambo la furaha anashukuru, na hiyo ndio kheri kwake yeye. Wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lah, akipatikana jambo la msiba, jambo la maudhi, jambo la shida, anasubiri, na kusubiri kwake ndio kheri kwake yeye. Walaysa dhalika illa limu'min, hili jambo haiwezi kupatikana isipokuwa kwa mu'min wa kweli. Yako wewe katika hali zote unamshukuru Mungu. Leo umepata alhamdulillah, kesho umekosa alhamdulillah. Katika hali zote umekuwa mgonjwa alhamdulillah, umepatikana na matatizo alhamdulillah, umepatikana jambo la kheri alhamdulillah. Leo pamoja na kwamba huyu bwana anasema sisi ni maiti ambayo tunatembea katika ardhi na tunaendelea kuishi, jamani, ile neema ambayo tuko nazo haisemeki. Tunapumua hewa ya oxygen bure, ambapo hawa wenye mitandao ya simu wanatuuzia airtime mabilioni ya dola. Mungu anatupa bure. Tunakula mara tatu kwa siku. Unapanda juu ya kitanda unalala hapo hapo bila kutumia vitembe. Uko ndani ya amani katika mazingira yako. Hii si neema jamani. Neema ni vitu kupanda bei, unga kupanda bei, sukari ikipanda bei. Na ndio unaona itikadi ya Muislamu na imani yake ni yule mwenye kuamini, kama alivyosema Imam Ahmad bin Hanbali kumwambia yule mmoja katika wanafunzi wake, Mwenyezi Mungu yule ambaye alikuwa anaturuzuku wakati vitu bei yake ni rahisi, ndo huyo huyo ambaye ataturuzuku wakati vitu bei yake ni ghali. Unababaika kitu gani Muislamu? Na unaishi na afya yote. Hawa viongozi tuwaombee Mungu na tuendelee kuwaombea Mwenyezi Mungu azibadilishe nyoyo zao na waweze kutawala katika njia iliyokuwa nzuri, na waweze kurekebisha hali ya maisha ya watu ili waweze kuishi maisha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapata kuyaridhia. Sheikh Saad.
Iko tangazo kesho Yusuf Abdu.
Okay, kwanza kuna matangazo mawili. Darasa wiki ijayo itakuwa hamna ama itakuwepo?
Itakuwa siku ile funga na funga.
Au watakuwa wamefunga
Funga mpaka baada Idi.
Inshallah darsa wiki ijayo haitokuwepo kwa sababu watu wengi watakuwa wamefunga hizi siku 9, na baada ya salati baada ya Idi ndio tutaendelea na darsa inshallah siku ya Ijumaa kama leo, Jumamosi kuamkia Jumamosi baada ya salati al-Maghrib. Na kesho tutakuwa na mgeni hapa ambaye ni Sheikh Yusuf Abdu kutoka Mombasa, ambaye ni dai maarufu katika uwanja wa dawa hii. Amefanya dawa miaka nyingi. Nakumbuka hata sisi tukiwa bado ni wadogo tulikuwa naye katika harakati za dawa. Kwa hivyo anaishi katika mji wa Mombasa na kesho atakuweko hapa baada ya maghrib mpaka Isha. Kwa hivyo tutumie nafasi hii vile vile kuweza kumsikiza, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa waja wake wema na atuwezeshe kufanya matendo mema katika masiku 10 haya na atuvukishe salama katika dunia hii. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.